Simba Sports Club ambapo hii leo tuna kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba Sports kwa ujumla kuhusiana na mchezo wetu wa dhidi CS Constantine. Niko naye mkurugenzi wa masoko kutoka Emitel Bi Fatema Dewji ambaye na yeye atakuja kuelezea kuhusiana na tukio hili ambalo Simba Sports Club kwa kushirikiana na mdhamini mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola ni kitu gani tumekiandaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha tena, karibishe Bi Fatema, na ni vizuri waandishi mkaweka kumbukumbu sasa, ni Fatema Dewji, sio Fatuma. Huyu ni Fatema Dewji. Very important mkatofautisha hapo. Tarehe 19 ya mwezi huu wa kwanza tuna mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CS Constantine. Tayari wapinzani wetu wameshawasili nchini siku ya juzi na wameshaanza program zao za mazoezi kuelekea katika mchezo wetu huu. Mchezo huu kama ambavyo tumenadi tangu awali ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu Simba Sports Club kwa sababu tunahitaji kuongoza kundi, tunahitaji kuwa wa kwanza katika kundi letu. Tunadhaminiwa Mo Cola, mashindano ya kimataifa namba moja nchini Tanzania, na kwa mantiki hiyo basi na sisi Simba Sports Club ambao ni wa Mo Cola wa kumaliza wa kwenye kundi letu ili moja na moja ziungane tutengeneze kitu bora zaidi. Kwa hiyo tuna kazi ngumu, tuna kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tunamaliza kwanza katika kundi letu. Ziko sababu za kimya ambazo zinatufanya tuutolee macho, lakini sababu mojawapo ni kwamba nataka heshima mdhamini wetu Mo Cola aone alifanya maamuzi sahihi kudhamini Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa. Mchezo wetu huo kama ambavyo wote mnafahamu ya kwamba tumezuiliwa kuingiza mashabiki kutokana na kadhia ambayo ilitokea tarehe 15 ya mwezi wa 12 katika mchezo wetu dhidi, na tumepewa ya kufungiwa mashabiki wetu wasiingie uwanjani. Kuumiza sana. Kuna wengine mpaka hii leo hawaamini kama tumeadhibiwa, na hii ni kutokana na ukweli ya kwamba mara ya kwanza hiyo. Kwa hiyo imetuvuruga kwa kiasi kadhaa, kwa kiasi fulani imetuchanganya pakubwa, na ndio maana watu wamekuwa wakihaha kila siku kuulizia itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Lakini nichukue nafasi hii kuambia wanasimba kwamba tuwe wavumilivu. Adhabu hii ni mechi moja tu, ni mechi moja ambapo tukiweza kutumikia adhabu hiyo kwa ufasaha wake, maana yake ni kwamba robo finali maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Wakati nakuja hapa na mtu mmoja akanipigia simu, bana, mimi Jumapili nitaingia uwanjani. Nitajuaje nitaingia uwanjani? Lakini mtanikuta uwanjani. Nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba tumepewa adhabu. Ni vema tukaiheshimu hii adhabu ili tumalize adhabu yake, tuendelee na maisha yetu. Mtu yote hata kama ni mjanja kiasi gani, ana utaalamu wa kiasi gani wa kuingia uwanjani, tuwaombe wanasimba wakae mbali na Benjamin Mkapa tarehe 19. Macho ya waangalizi yapo kwenye mchezo huu na jicho lao liko very serious kuona ni kwa namna gani tuta violate hukumu ambayo tumepewa ili waangalie namna gani ya kutuadhibu tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba wakae mbali na Benjamin Mkapa. Hata wale ambao wanatafuta namna ya kuingia, e bana, nitafutie hata ya ulinzi, nitafutie hata ya uandishi, nitafutie hata ya kitu gani, tuseme tu ya kwamba iko namba maalum.
ambayo tumeelekezwa ya watu kuingia uwanjani, na hao hao ndio watakaoingia uwanjani, hatozidi hata mtu mmoja. Sisi viongozi wa Simba tunafuata maelekezo yote ambayo tumepewa na CAF kuhakikisha kwamba hatuvunji kanuni na sheria hata kidogo, isije ikatokea tukapata madhila makubwa huko mbele. Kila mmoja ameona machungu haya ya kuzuiliwa kuingia uwanjani. Sasa hiyo ni mechi moja tu, machungu ni makubwa kiasi hiki. Waza unapewa adhabu ya mechi tatu, mechi mbili, tutaumia kiasi gani? Kwa hiyo tuvumiliane wana Simba, kila mtu akae mbali na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumekuwa na maoni mengi, watu wakitaka tuweke screen kubwa katika uwanja Uhuru ili kelele zitakazopigwa uwanja Uhuru basi ziweze kuwafikia wachezaji kule. Hairuhusiwi mita 1000 kutoka uwanja wa mechi kuwa na shughuli nyingine ya kimichezo katika eneo hilo. Maana yake ni kwamba haturuhusiwi kukaa wala kuingia uwanja wa Uhuru. Hivyo mawazo na maoni yetu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba ya kutaka kutengeneza mazingira ya kuingia uwanja Uhuru kwa ajili ya kuchagiza wachezaji wetu, jambo hilo haliwezekani, na kufanya hivyo ni kuvunja kanuni za barani Afrika na itatupelekea kuadhibiwa zaidi katika mechi zijazo. Kwa hiyo mwenye wazo la Uhuru ama anayetaka walau akae maeneo ya Uhuru, maana kuna wengine wanasema basi tujipange tu pale barabarani kutoka mataa ya Twalipo kuja mpaka uwanja Uhuru, wachezaji wakipita tuwapigie makofi, nayo hairuhusiwi. Yaani kila mtu akae mbali na Benjamin, asiyehusika yoyote akae mbali na Benjamin Mkapa. Tuvumilie, najua tunaumia, mimi mwenyewe naumia vibaya mno. Fatma, naumia eh?
Sana.
Sana.
Sana sana.
Tunaumia, lakini tuvumilie mechi hii moja, maisha yataendelea. Sasa basi, kwa kuwa watu maumivu ni makubwa mno, watu wanataka kuiona Simba yao, na wanasimba tumeshazoea kukaa pamoja kicommunity, kijamaa, kwa ajili ya kuangalia mechi zetu kwa pamoja. Kwa kuzingatia hilo, mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola akasema wanasimba wasikae kinyonge, wacha tuwaandalie kitu ambacho kitapunguza walau machungu kidogo. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Tumekosa kwenda uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu, lakini Mo Cola ametutengea eneo maalum ambalo wanasimba wote sasa tutakutana hapo kwenda kuiona Simba yetu. Na eneo lenyewe ni eneo la Mwembe Yanga. Ile jina gumu sana ile.
Yeah, kweli.
Eneo la Mwembe Yanga kwa wale ambao walifahamu iko Temeke, ile si Temeke Mikoroshini ile, lakini ni Temeke karibu na chuo cha bandari. Mwembe Yanga. Pale tutakuwepo kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5. Tutakuwa na screen kubwa vibaya mno, mita 3 screen hiyo. Hamjawahi kuiona eh? Ni mita ni kubwa vibaya mno. Unamuona mchezaji kama meli ya mizigo mkubwa. Kwa hiyo tutakuwa hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana na kuangalia kwa pamoja mechi yetu ya tarehe 19. Tutakuwa na burudani mbalimbali kwa ajili ya watu kuwafurahisha hapo. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani. Mzee wa wivu, mama wivu, tunaipiga makusudi pale kwa sababu ya kuwaimbia watu ambao wamechelewa kuingia robo finali. Kwa hiyo J Combat atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani ya wivu mama wivu, lakini pia DJ Senorita kwa ajili ya 1 2 3 za kuwafanya wanasimba wafurahie. Sisi mechi yetu ya tarehe 19 inaanza na burudani, inaisha na burudani, kwa sababu katika mchezo huu tunaingia tukiwa robo finali, tunatoka tukiwa robo finali. Kwa hiyo tunaingia na mziki, Mechi inaisha, tuko robo finali, regardless of matokeo, lakini tuko robo finali. Kwa hiyo mziki unaendelea tena Mwembe Yanga tarehe 19. Lakini wote mnakumbuka wiki mbili zilizopita tumezindua kampeni yetu ya Onja na Ushinde, na kuna watu wameshaanza kula maisha hivi sasa. Shida yenu nyinyi waga hamwamini waandishi, yaani nyinyi mnachukua taarifa mnawapelekea watu, nyinyi hamshiriki. Kuna watu maisha yao yamebadilika hivi sasa kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Ukisha kunywa Mokola yako kwenye kifungo soma, utapata zawadi, unaweza ukapata fedha ukanunua hivi, nakwambia. Kwa hiyo siku ya tarehe 19 kutakuwa na zoezi zima hadi mbali kutoka Mokola, na wale watashinda pale pale watapata zawadi zao hapo kwa papo. Sasa mengi kuhusiana na kampeni nzima ya Onja na Ushinde na tukio zima la tarehe 19, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko kutoka METL, aje atueleze sasa kiundani kabisa kuhusiana na jambo la tarehe 19. Lakini kwenye kuongezea hapo hapo, tarehe 19 mimi binafsi sitoenda Benjamin Mkapa kuangalia mechi. Tarehe 19 nitakuwa Mwembe Yanga ngana na wanasimba wenzangu kuangalia mechi. Sasa mimi nishazoea vibe. Sasa siwezi kukaa uwanjani hata kama na enjoy boli, lakini niko uwanjani kama nasikiliza mawaidha, nimetulia, niko peke yangu, siwezi. Kwa lazima niende kwenye fujo, kwenye kelele. Mwembe Yanga ndio kuna kila kitu siku hiyo. Bi Fatma, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi, waheshimiwa waandishi wa habari, mashabiki wa Simba Sports Club na wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko METL Group. Kwa niaba ya METL Group na Simba Sports Club, napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwenye mkutano huu muhimu sana. Leo tunayo furaha kubwa kutangaza mwendelezo zetu za kuleta na burudani kwa jamii ya kampeni yetu ya Onja na Ushinde inayoendeshwa kwa kushirikiana na Mokola. Katika kuendeleza dhamiri yetu ya kugusa maisha ya watu, tunatangaza rasmi tukio kubwa la upeperushaji wa mechi ya Simba Sports Club moja kwa moja kupitia skrini kubwa itakayofanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga. Hili ni tukio maalum la kifamilia lenye burudani, michezo na zawadi kemkem. Yatakayojiri Mwembe Yanga ni ya kwanza, upeperushaji wa mechi moja kwa moja. Mechi ya Simba Sports Club itapeperushwa moja kwa moja kupitia skrini kubwa za kisasa. Ya pili ni burudani mubashara, muziki, michezo ya watoto mbali nzima. Na ya tatu, zawadi kubwa kupitia kwa washindi watakaobahatika siku hiyo kubwa kama vile bajaji, pikipiki ya Mobox bure na pesa hadi shilingi milioni 10 shinde. Wito kwa mashabiki wetu, karibuni kwa wingi Mwembe Yanga Stadium, tusherekee, tufurahie burudani na tuendelee kuungana kama familia kupitia Mokola na Simba Sports Club. Simba ni moyo wa watu. Asanteni sana. Asante.
Sasa ndugu zangu, kama kuna maswali yakaribishe. Okay. Sawa. Malizie. Tuwahi tukaswali Ijumaa leo eh? Na mimi kuna sehemu anasubiri nikatoe mawaidha, kwa hiyo tumalize haraka haraka. Miguu na uongo. Hali ya kikosi. Kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi.
Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mo Cola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, na mtaenda kuona Jumapili yani sio panakuwaje, yani panapooza. Unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu Mavamba muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha ku mfano. Nitawapa mfano mmoja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien, Sfaxien, mchezaji alifanya kosa tukaadhibiwa, wakapata goli. Baada pale mashabiki wakapiga makofi kwamba kosa limeshatokea, nyanyuka tuendelee na mchezo. Ile inampa courage kubwa mchezaji kuona ya kwamba nimekosea, lakini watu bado wana imani na mimi, watu bado wana imani na timu. Na kweli uliona baada pale namna ambavyo wachezaji waliamka wakapambana na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo ina faida kubwa kuwa na mashabiki hasa kwa wachezaji, lakini unapowakosa inakulazimu kucheza kwa spirit ile ile kana kwamba mashabiki wapo jukwani. Na wakati huo lazima utambue kama mchezaji ya kwamba jicho la watu wengi zaidi sasa watakuwa kwenye TV wakifuatilia. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze kwa mentality hiyo kwamba hawapo uwanjani lakini wapo nasi kwenye TV zao wakitufuatilia. Wapo watu wamesema watavaa jezi za mashabiki wa Constantine ili waonekane ni mashabiki wa Constantine. Mechi hii hairuhusiwi shabiki wa aina yeyote ile, iwe ni shabiki wa Constantine, iwe ni mashabiki wa Simba, iwe ni mashabiki wa timu gani, yeyote yule shabiki haruhusiwi. Wanaoruhusiwa kuingia uwanjani siku ya Jumapili ni wale tu wenye kazi maalum ndio wanaoruhusiwa kuingia uwanjani, waandishi wa habari. Na hapa tuwekane sawa, imekuja idadi maalum ya waandishi wa habari, sio wote mtakaoingia. Ukikosa accreditation usinune, ndiyo maelekezo ambayo tumepewa na CAF. Kwa hiyo ukikosa accreditations tukutane wapi? Tukutane Mwembe Yanga. Lakini wengine wanaoruhusiwa kuingia ni watu wa ulinzi, watu wanaosimamia mchezo na watu wanaotoa huduma mbalimbali pale uwanjani. Kwa hiyo hakuna extra room ya mtu mwingine ambaye hana kazi maalum ya kuja uwanjani. Hata hao watu wa huduma uwanjani kuna idadi maalum. Hata hao walinzi kwa maana askari kuna idadi maalum. Kila namba ina idadi yake maalum. Viongozi wa Simba kuna idadi maalum, sio viongozi wote.
Kuna idadi maalum. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko very limited. Nakumbuka CAF wametuweka chini ya uangalizi kuangalia ni kwa namna gani tutabehave vizuri. Kwa hiyo tukifanya mess up kidogo tu imekula kwetu mazima. Na sisi kusema kweli tuko very serious kwenye kusimamia hili kwa sababu hatutaki kuchafua image ya club. Wanaoruhusiwa kuingia ndio hao watakaoruhusiwa kuingia. Kwa hiyo wewe ambaye utavaa jezi ya Constantine unahesabika pia na wewe ni shabiki, hautaingia uwanjani. Usijisumbue. Bei elekezi ya Mo Cola ni shilingi 500 ama jelo. Ukiwa na 500 yako ya coin unapata Mo Cola yako maridadi kabisa. Ujazo usikutishe ukafikiri ni shilingi 2000. Sisi tunamwangalia zaidi Mtanzania na tunakata kiu kwa shilingi 500. Kuna swali moja la mwisho, kwa nasemaje? Wanufaika wa Mo Cola ndio?
Kingine watu wakati wa Sunday wakinunua carton 10 wanapata moja ya bure.
Viwanja vya Mwembe Yanga, mtu ambaye atanunua carton 10 za Mo Cola atapata carton moja. Zungumzia wale wauzaji wa jumla. Tumekuwa na kampeni ya Tunawajibika Pamoja, tuliitangaza juzi na tunawashukuru waandishi wa habari, imebeba vizuri na watu imewafikia. Mpaka kufikia muda huu tuna kiasi cha shilingi milioni 47,014,100 na shilingi 24. Na mpaka sasa tuna shilingi 47,014,100 na shilingi 24. Zoezi letu litafungwa punde tu mara baada ya filimbi kupulizwa na mechi kuanza. Tunafunga zoezi letu la Tunawajibika Pamoja. Kwenye hii kampeni yetu tunaitafuta milioni 100. Kwa hiyo ukiangalia kiasi kilichopo na tunakoelekea baki kama milioni 53 hivi. Kwa hiyo wana Simba tuchangamkie faster, tumalize hilo jambo, twende tukalipe faini ya watu, maisha yaendelee kama kawaida. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.